Kwa jina naitwa Teresia Januari, ni mwanachama wa wilaya Kigamboni, pia ni mwanachama kwenye kikundi cha ADRA. Kwa kweli namshukuru Mungu, awamu ya kwanza nilikuwepo kwenye mradi wa ADRA, walitufanikisha mpaka tulipofikia hapa. Ninamshukuru Mungu pia kiongozi wa wilaya hii ya Kigamboni, afisa kilimo, kwa kupigania manispaa hii ya Kigamboni kutupa eneo kubwa kama hili. Pia kwa awamu ya pili, phase 2, tumeingia kwenye mradi na ADRA kutujengea greenhouse. Pia ndani ina vimwagilia maji vya kumwagilia bustani. Nadhani tutafanya vizuri kama unavyoniona hivi, nimeshikilia mboga. Pia niko bustanini, tunaendelea kuvuna na kukuza hali ya kikundi. Kweli tumekuzwa, tumejenga mwamko mkubwa wa kilimo. Changamoto za kilimo tunazo nyingi. Changamoto za kilimo ziko nyingi, mfano muda tunaokuja bustani hautoshi, tunapambana na hali ya jua, lakini hali halisi tumeamka. Tunashukuru Mungu ADRA, tunashukuru Mungu viongozi wa manispaa na afisa kilimo.
ADRA is an organization that is focused on helping the most vulnerable people. In Kigamboni, we are working with people with albinism, especially the women who are the most affected, and most of them are migrating from other regions to the city of Dar es Salaam. So we've been working with the municipal government of Kigamboni to mobilize these people with albinism in partnership with Tanzania Albinism Society to train them on how to grow vegetables, and they can eat some and sell some for an income. We want to thank the government of Tanzania, especially the regional government and the municipal government of Kigamboni, for really enabling us to work with these people who are the most vulnerable in our society.